Mimi kama sina hisia naye siwezi nikafunga hiyo ndoa.
Hauwezi.
Siwezi kabisa.
Tukia mtu yoyote huwezi.
Siwezi.
Au sio? Swali la kizushi.
Swali la kizushi.
Kati ya Nigamani na Justin Photo, hivi ni nani ambaye ni ex wako ambaye uliachana naye na ulikuwa upendi?
Niga.
Niga.
Mm.
Ilikuwa kitu gani ambacho kikushawishi zaidi sana, yani uachane naye na haujapenda?
Ah, kiangalia skendo zake zilikuwa sio nzuri.
Okay, na kwaje mpenzi mtazamaji wa Drama TV Online, mimi Kevo, tizo ni Mr. Content is a super presenter. On to the next one, ambapo tupo na mwana au sio bwana, huyu hapa ni mwanangu sana, tutakwenda kupiga naye story moja mbili tatu leo na kuweza kujua nini ambacho kinajiri katika industry yake ya brand na katika kujitunza kwake, katika style zake za mavazi, mitupio yake, lifestyle yake, au sio bwana. Hii hapa ni Drama TV Online ikishirikiana na TWM Media, au sio bwana. Kama unaweza kusubscribe channel zetu hizo hapo, fanya kusubscribe, like, comment na kushare na kuweza kubonyeza alama ya kengele, yani notification logo pale YouTube ambayo itakuwa chini ya video yako pale ili kuweza kupata all favorite update kwenye channel yetu Drama TV and TWM Media. Au sio bana, nipo naye hapa, au sio? Inakuaje? Vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Mbona kinyonge?
Ah ah, mimi sio mnyonge.
Wewe sio mnyonge.
Yeah.
Wewe ni mtu wa vibe au sio?
Vibe vibe. Yeah.
Hebu tuambie kwanza kwa siku ya leo, naona kama nywele zimekaa ki style fulani, hiyo style ndio inaitwaje?
Hii ni style ya rasta.
Inaitwa style ya rasta.
Mm.
Ni muuni.
Ah ah, mimi sio muuni.
Maana gani ya kuweka rasta kichwani?
Mm. Ni msuko kama msuko mwingine tu.
Au sio?
Yeah.
Uhakika?
Yeah.
Hata kwa wale ambao kufahamu kwa sasa hivi hapa, mimi nakujua sana na pia kuna mashabiki zako ambao nakutazama kupitia TWM Media, pia kupitia Drama TV, au sio bana? Labda kwa wale ambao kufahamu na unaitwa nani, labda waweze kujua tena jina lako kwa mara nyingine.
Mimi kwa majina naitwa African Princess. Yeah.
Unajishughulisha na nini African Princess?
Mimi ni mtu wa
Brand.
Yeah.
Model stylish.
Yeah.
Au sio?
Mm.
Kwa sasa hivi hapa unatuachilia kazi gani ama hizo location ni siku hizi unapiga wapi? Mbona huonekani?
Mimi siku hizi ni bado nimetulia, bado naangalia angalia mazingira gisi taamka.
Au sio?
Yeah.
Hujaolewa?
Bado mimi sijaolewa.
Sasa umetulia tulia kwa nini labda ama ufanye kazi kwa nini?
Mimi natulia tu kwa maana nikiangalia mazingira kama gisi yalivyo. Eh, ni maana nitulie kwanza.
Tulie kwanza.
Mm.
Upepo unapoelekea sio mzuri.
Sio mzuri kabisa.
Pesa imekuwa mingi.
Mm, ni hatari.
Au sio? Eh, bado na tugusie kwanza hapo hivyo, ni moja kati ya watu ambao umeishi katika hii industry ya brand kwa muda mrefu hivi ama location sijui nini na nini, wana wabembe wanasemaga visilimba, lakini hujawahi kuposti vya mbese. Hivi ni kitu gani ambacho wagu unazingatia sana ili usiweze kuteleza kiupande huo?
Mimi najiheshimu kwanza. Ukiangalia hao ambao wanajirusha bia mbese, wanashawishika na mambo mengi. Mm.
Kama vile nini, labda ushaikutana mmoja ukaweza kumuuliza hivi, kwa nini unafanya kitu kama hichi, afa akakupa secret fulani?
Cha kwanza wana tamaa ya hela. Mm.
Tamaa ya hela.
Eh.
Kingine?
Ah, sisi nikajua vingine kwa maana tamaa ya hela ndio ya kwanza kwanza. Yeah.
Okay, labda tuseme kiupande mwingine wewe labda haujawahi kupata mtu yote ambaye akakushawishi uweze kufanya hivyo?
Wapo.
Wapo.
Mm.
Unazingatia brand.
Nazingatia brand kabisa.
Au sio?
Yeah.
Hata kwa wale ambao waga ukipitaga hivi wanaweza kusema ama ambao wanajua skendo zako za ndani ndani za kifamily, au sio? Hivi unaweza ukawaambia nini, kitu gani kwa Kiingereza labda ili waweze kukuelewa zaidi sana?
Naambia fuck you.
Fuck you.
Fuck you.
Sio? Umesikia hiyo? Eh bana, hapo hivi ndo ameshamaliza. Hivi unaweza kuambia maana fuck you?
Ah ah, sasa nikajua.
Unaweza ukajua. Ila unaisikiaga wale wakina nani nini wanasema sema.
Fuck you, fuck you.
Sio, unaielewa sana.
Naelewa.
Hada hivi unaweza ukasema kitu gani ambacho cha kuwashauri sasa ili wale ambao wanajiposti vya mbese labda uweze kidogo na wenyewe kubalance, wasipeleke kambi yetu mputa mputa, maana dunia imekuwa spidi sana.
Nawaambia tu watulie kwa maana dunia ni mapito. Sio tunapita. Yeah.
Pita.
Yeah. Mm.
Kila tuseme kwanza African Princess, labda tuseme kiupande wako wewe ni nguo chini ya shilingi ngapi unaweza ukavaa?
Mimi chini ya 5,000, 15,000 mimi siwezi nikavaa.
Ukavaa.
Yeah.
Ila 20,000 poa.
Tukipandisha.
Sio?
Yeah.
Na hivi nani ambao waga kuzingatia katika upande wa mavazi?
Mimi nina mdhamini wangu ambaye anakuwa ananidhaminia. Yeah. Yupo USA yuko.
Kabisa. USA.
Mm.
Kuna Maana huo hapo ndo waga anakuja waga leti zile mada za vyambesi wala nini.
Ah, hawaga aleti. Kwa maana
Waga leti hizi. Kwa maana
sio mwanaume, kwa maana wanaume wengi ndio wanashawishika, wanashawishiana kurushiana vyambese.
kweli kabisa.
Ukiwa mtu mwenye tamaa lazima utampa ili ya kutumia hizo fedha.
Ya kutumia hizo fedha. Hatuseme kiupande mwingine, kiupande wako sasa. Hivi ikatokea mfano, sawa, akaja mtu yoyote ule anakuja kukuposa, au sio? Uunge harusi sijui na nini hivi, unaweza ukawa tayari kwa percent ngapi?
Mimi kama sina hisia naye siwezi nikafunga hiyo ndoa.
Hauwezi.
Siwezi kabisa.
Akatokea mtu yoyote huwezi.
Siwezi.
Au sio? Swali la kizushi.
Swali la kizushi.
Yeah. Kati ya Nigamani na Justin Photo, hivi ni nani ambaye ni ex wako ambaye uliachana naye na ulikuwa upendi?
Niga.
Niga. Ilikuwa kitu gani ambacho kikushawishi zaidi sana, yani uachane naye na haujapenda?
Ah, ukiangalia skendo zake zilikuwa sio nzuri.
Lakini ulikuwa unampenda ila ukaachana naye kwa sababu ya hizo skendo.
Yeah.
Justin pia
Just ni mwendo sasa hivi ni kwenye.
ndio upo naye au?
Ndio nipo naye sasa hivi.
Sio? Bado umesikia hiyo? Kwa bana mtu ambaye anamiliki hapa, wala vijana msichacharuke wala msimzani kwamba yupo single huyo hapa. Pisi la Justin au sio bana, la ex ni Nigamani ambaye aliachika bana kwa sababu ya skendo zake mbalimbali za kimahusiano, sijui maana anatoka toka sana au sio bana. Hivi useme kiupande mwingine, hivi kati hivi tuseme kwanza, pilau mpaka ikamilike ni mchanganyiko wa ndizi, mayai na nini?
Na majani majani.
Majani majani.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Tuseme kipande mwingine, maandazi mpaka yakamilike ni chumvi, sukari, carbonate, guu pamoja na vitunguu na nini?
Na mila chenga.
Na miachenga.
Yeah.
Ndio vinachanganyika changanyika.
Yeah.
Wali pia mpaka ikamilike ni majani ya sombe, pilau, sijui na nini, ndizi ndizi pale, udongo mwingi na nini.
Ah, hiyo ndo sijui kabisa.
Hiyo hapo ndo hujui. Ila hivyo ambavyo vimepita hapo ndo uhakika.
Sijui. Yeah.
Au sio? Tuseme kiupande mwingine, kambi yetu ya Nyarugusu, sawa. Hivi ni sehemu gani ambayo ushawahi kufika na unatamanigi sana uweze kufika?
DSM.
DSM.
Yeah.
Sio? Ndio kambi Nyarugusu hapa.
Eti kambi ya Nyarugusu.
Kambi Nyarugusu, sawa, tunasema kwanza kupitia kambi yetu hapa Nyarugusu. Hivi ni sehemu gani ambayo ushawahi kufika ambayo inaitwa Dar es Salaam na ukatamani tena kuparudi? Kambi Nyarugusu.
Na nikatamani kuparudi.
Yeah, sehemu ambayo inaitwa Dar es Salaam, kambi Nyarugusu.
Hiyo swali ndo sijaelewa kabisa.
Hujaelewa?
Yeah.
Namaanisha hivi. Kambini Nyarugusu kuna sehemu nyingi sana, ila kuna village ambayo inaitwa Dar es Salaam. Sawa, mkoa wa Kigoma, Kasulu, Makere, Nyarugusu, ambayo ushai kwenda afu tena unatamani urudi, yani tena ukarudi kwenda kuona mazingira.
Ni Makere.
Ni Makere.
Yeah.
Kwa nini?
Ni sehemu ambayo nilipendaga kwanza. Ukiangalia inachangamka kweli.
Inachangamka. Labda tuseme upande mwingine katika industry yako ya brand. Hivi ni mtu gani ambaye ushai kutamani kutoka naye na ikashindikana?
Hakuna.
Hamna. Wote ushai kufanikiwa au ndo bado?
Wote tukizani.
Wote shapita.
Yeah.
Mpaka uje uwe na Justin ushai kuwa na wangapi hapo before?
Shapita nao. Ah, idadi ndo sijui kabisa.
Ni wengi sana.
Sana.
Au sio? Bana tulikuwa tunapiga story na Princess. Au sio bana, anakuambia kwamba katika watu wote ambao ushaikuwa nao kwenye mahusiano, Justin ni mtu ambaye ametokea kuvutiwa naye sana, au sio bana, kuliko Niga man. Na ameweza kuambia kuhusiana na wali sijui na nini na nini kuchanganya inatokea hivi, nafikiri umeshaweza kumuelewa, au sio bana. Hivi ni kitu gani cha mwisho ambacho unaweza ukawashauria watazamaji ambao wanakutazama, watu ambao waga wakulindi brand, yani wana maneno kama vile ya kashfu fulani hivi?
Waachane na mambo kama hayo. Wenyewe waanze kufuatilia vipindi vyangu tu. Yeah.
Kweli?
Yeah.
Hakika.
Hakika upo.
Hivi unaweza ukaniambia maana ya confidence?
Ah, sijui.
Au sio? Haujui? Niambie kitu a continental kinatumika katika maeneo gani?
Ah, sijui kabisa.
Au sio? Good morning ni kiungo gani kwenye mwili wa mwanadamu?
Si ni salamu tu.
Ni salamu.
Eh.
Kwenye mwili wa mwanadamu ni kiungo gani?
Ah, sijui.
Haujui? Au sio? Bana hapa Drama TV na TWM TV bana, tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Ah, hiyo hapo ni kauli ya mwanangu sana, namuita G Glory Gina. Au sio bana? Ndio kauli yake anapenda kuitumia sana kwamba tunazidi kukiwasha kinoma noma. Ni kwamba tulikuwa na Princess ambaye labda useme kwanza hiyo Princess. Una Princess afu kuna nini?
African Princess.
African Princess.
Yeah.
Wewe ndo nani?
Nandy ana majina mawili ila Hilo la African Princess hilo la kwangu mimi.
Mawili. Ndio kwako.
La Nandy la kwake.
La kwake. Ila hilo ndo la kwako.
Yeah.
Au sio? Eh bana, mimi ni Kevo, Mr Content is a super presenter. Bianze kama nipo na mwana ambaye anamuita Niga maana akishirikiana na Justin from TWM Media. Au sio bana? Na hii hapa ni Drama TV. Kama unaweza kusubscribe channel yetu, fanya kusubscribe, like, comment na kushare na kuweza kubonyeza at notification logo ili kuwa kwanza kupata update zetu every day, every time from Drama TV Channel.